Rais Dr. John Pombe Magufuli ameyasema hayo Ikulu jijini Dar es Salaam katika mkutano wake na taasisi ya sekta binafsi nchini, yani TPSF, katika ujumbe ulioongozwa na mwenyekiti wake Dr. Reginald Mengi ambaye pia ni mwenyekiti wa makampuni ya IPP, na kuongeza kuwa serikali inahitaji kujenga mahusiano mema na wafanyabiashara, lakini pia inataka fedha ya kutoa huduma za kijamii kwa wananchi.
Kwa wale ambao angalau kwa bahati mbaya walikwepa kulipa ushuru na makontena wakayapitisha, wasihangaike kuyaficha ficha. Mimi natoa grace time ya siku 7, wakalipe tu kodi yao, halafu wakaishi kwa raha, wala wasiwe na wasiwasi. Utahangaika kuyakimbiza kule. Unajua kontena haliko kama sindano, ukilibeba huko mwisho litakuponda bure. Nenda ukalipe katika kipindi hiki cha siku 7 kwa wale wafanyabiashara ambao kwa njia moja au nyingine walikwepa ushuru wa serikali, waende wakalipe, wala hakuna mtu atakayewashtaki, kwa sababu tunachohitaji sisi ni ile revenue yetu, na tunahitaji mahusiano mazuri na wafanyabiashara. Lakini baada ya siku 7 na siku 7 kuanzia leo, tukiwashika itabidi sheria itumike. Lakini kama hujalipa, nenda tu kalipe, tupate revenue ya kutosha, tufanye kazi, tuiendeshe nchi.
Pia Rais Dr. Magufuli amewahakikishia wafanyabiashara hao mazingira bora ya kuendeleza sekta binafsi, huku akiwaonya watendaji wanaosababisha urasimu katika suala la uwekezaji hatakuwa na nafasi katika serikali yake. Lakini pia akaonya juu ya tabia za baadhi ya wafanyabiashara wanaotumia fedha zao kununua maeneo ya wazi, jambo linalowanyima wananchi wa hali ya chini kufurahia uwepo wao katika taifa la Tanzania.
Saa nyingine nashangaza unapoona eneo la wazi ambalo ni la matumizi ya Watanzania wote, mtu nataka ukang'ang'anie kwa sababu ya uwezo wako wa kuwarubuni watu walioko ndani ya serikali, ukalinunue hilo eneo ili ulitumie wewe kama kwa kufanya business, alafu watu wa Manzese wa maeneo mengine ambao huwa wanaenda pale kwa ajili ya kuogelea ukawazuie, na ndio eneo lao pekee la kwenda kufurahi. Na saa nyingine hata unaweza ukakimbilia mahakamani. Nataka niwaeleze, serikali ipo. Serikali ipo. Na serikali yenyewe ni ya John Pombe Magufuli.
Akizungumza kabla ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi nchini Dr. Reginald Mengi, pamoja na mambo mengine, ameitaja rushwa katika manunuzi ya umma, urasimu uliokithiri, utitiri wa kodi na tozo mbalimbali pamoja na riba zilizo juu ya mitaji ya wajasiriamali wadogo na wakati kama changamoto zinazozuia ukuaji wa uchumi, na kwamba sekta binafsi ina imani kubwa na jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano kuondoa changamoto hizo.
Mheshimiwa Rais, katika kipindi kifupi cha siku 26 tu tumeshuhudia mageuzi makubwa katika mfumo mzima wa utendaji kazi katika serikali yako. Tunapata faraja sana na jinsi unavyoshughulikia mambo mbalimbali yanayokwaza ustawi wa uchumi wetu. Tunakuunga mkono kwa dhati kabisa katika juhudi hizi. Mojawapo ya kero kubwa kwa jamii yetu ni rushwa. Changamoto mbaya kuliko zote ni kukithiri kwa rushwa ambayo isipodhibitiwa basi kwa hakika itatoa ndoto ya watu wetu wa Tanzania kuhitimu katika kutoka taifa lenye kipato cha chini, yaani maskini, hadi kufikia taifa la kipato cha kati ifikapo mwaka 2025.
Emmanuel Buhohela, ITV, Dar es Salaam.